Online kilicholetwa kwako na Eliud Ishengoma Elias. Leo tumekuandalia makala mpya ambayo inahusu akili, lakini zaidi sana tunaanza kumulika akili zetu za binadamu zimewekwa katika nyanja ngapi, kama ambavyo ulifuatia katika peji yangu ya Facebook na Instagram na katika kipindi chetu cha WhatsApp. Sasa leo tunaanza kipindi chetu kama nilivyokutaarifu, tunaimulika kwamba kumbe ndani ya akili sasa kuna mtazamo, kuna kufikiri na maamuzi na lugha na kumbukumbu. Kwa ili mwanadamu yeyote aweze kufanya mambo yake kwa usanifu, ni lazima awe na vitu vifuatavyo kama jinsi maana ya akili inavyoelezeka. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Joseph Murphy. Mwaka 1963 aliandika kitabu chake kinaitwa Subconscious Mind. Ndani ya kitabu chake alikuja na nakala tatu au na idea tatu au na mawazo matatu kwamba katika mwili wa binadamu au katika mwanadamu mzima ameumbwa na vitu vitatu. Ana conscious mind, ana subconscious mind, ana na mwili kama mwili. Okay. Katika kitu kinachoitwa akili au kwa Kiingereza wanasema mind, tunasema is a set of cognitive faculty including consciousness, imagination, perceptions, thinking, judgment and language, memory. Kwa hiyo tunapozungumza vitu vyote hivi ndio kama nilivyotangulia kueleza kwamba kuna kufikiri, maamuzi, lugha, kumbukumbu na ubunifu. Kwa hiyo tunaanza kumulika kitu kimoja baada ya kingine katika nyanja mbili. Katika mind tunaangalia conscious mind na unconscious mind. Katika conscious mind kwa Kiswahili tunaita utambuzi wa mwisho, na unconscious mind au subconscious mind inaitwa utambuzi wa awali. Kwa hiyo tunaanza kuimulika subconscious mind ambao ni utambuzi wa awali. Kwa hiyo conscious mind kama utambuzi wa awali inasema hii ni aina ya akili ambayo huwa inapokea taarifa yoyote kutoka kwenye conscious mind. Ni namna gani? Ina maana pale labda mtu umefikiria kufanya biashara fulani, unawaza uanze chuo, unawaza upige hatua fulani. Hiyo ni hatua ambayo inaanzia kwenye conscious mind. Kwa kazi ya subconscious mind ni kupokea jambo lolote lile ambalo linatoka kwenye conscious mind. Taarifa ya subconscious mind inatoka kwenye conscious mind ambayo inapokelewa na milango mitano ya fahamu: ngozi, macho, masikio, ulimi na pua. Hizo ni milango mitano ya fahamu ambayo inaweza kupokea taarifa yoyote ile kutoka kwenye conscious mind. Kwa kama nilivyotangulia kusema kwamba conscious mind, kwamba hii ni ubongo ambao unasema unahusika na akili ya utambuzi wa mwisho. Maana yake nini? Maana ni kwamba hali ya kutafakari na hali ya kufikiri na hali ya kuamua, hiyo inatoka kwenye utambuzi wa mwisho. Kwa ina maana ukishatambua kwamba umeamua kuanza biashara yako, umeamua kuanzisha taasisi, umeamua kufanya jambo lolote lile kwamba linakuletea mafanikio katika njia zako ya maendeleo, kwa likisha malizika kuwa summarize na kuanalyze, linaenda moja kwa moja kwenye subconscious mind. Subconscious mind kazi yake ni kupokea na kufanyia kazi, haina judgment. Na hii hapa kwa vijana walio wengi imewaangusha. Kwa maanake hawana muda wa kutafakari, hawana muda wa kuifikiria kwamba okay, katika akili yangu kuna vitu viwili. Ili jambo limetokana na subconscious mind, ili jambo limetokana na conscious mind. Kwa hiyo tukizungumzia conscious mind inasema hivi, katika utambuzi wa mwisho ndio huwa na uwezo wa kutambua nini kifanyike, lakini utambuzi wa awali ndio wenye nguvu zaidi kutengeneza hulka ya mtu. Inamaanisha nini? Kwamba conscious mind ikishatengeneza kwamba wewe unaweza kuwa mjasiriamali, wewe unaweza kufungua taasisi, wewe unaweza kufanya jambo lolote lile, hata kama ni maamuzi ya kuoa na kuolewa kwa vijana. Ina maana ukishaamua, subconscious mind ndo inaamua jambo la mwisho kwamba okay, wewe umeamua hiki inafaa. Lakini ile tabia ikisha kuwa kawaida, inaendelea inaendelea inaendelea, inajengeka ndani ya fahamu zetu, mwisho wa siku inatengeneza kitu tunakiita hulka. Na hiyo hulka ndio inakujengea kitu tunakiita career. Inaona mtu unakuwa na ile tabia ambayo inafanyika kila siku kila siku kila siku. Lakini inabidi utambue kwamba hiyo jambo lolote linaanzia kwenye conscious mind, ambayo tumeita kwamba conscious mind ni utambuzi wa mwisho. Ina maana tukimaanisha ni kwamba utambuzi wa mwisho unahusisha vitu vifuatavyo. Kuna kitu kinaitwa mtazamo, kuna kitu kinaitwa ubunifu, kuna kitu kinaitwa nguvu ya maamuzi, na kuna kitu kinaitwa maarifa, na kuna kitu kinaitwa kumbukumbu, na kuna kitu kinaitwa kujiuliza au kutafuta sababu ya jambo gani lifanyike. Kwa katika vitu vifuatavyo hivi unaweza kuona kwamba tunapozungumzia utambuzi wa mwisho, Kwa mtazamo, una mtazamo wa kitu gani? Je, una ubunifu wa jambo gani? Na je, una kumbukumbu ya namna gani? Na maana unapokuwa na mtazamo wa jambo fulani, ile subconscious mind inalichukua kama jinsi ulivyolifikiria, inalifanyia kazi. Wataalamu wa mambo haya especially kwa watu ambao wamesomea udaktari na wataalamu zaidi wa psychology, walikuja na mchoro ambao umejaribu kuingia ndani zaidi kuelezea ubongo na akili ya mwanadamu ilivyogawanyika. Wakasema conscious mind ambayo nimesema kwamba ni utambuzi wa mwisho umegawanyika katika asilimia 10. Unaweza okay. Conscious mind inachukua asilimia 10 na asilimia 10 ni kiwango kidogo ambacho unaweza kuona kwamba ni asilimia chache sana katika maisha yako ya mambo yote ya asubuhi, mchana, jioni ambacho kinafanyika. Kwa kumbe asilimia 90 zinazobaki zinachukuliwa na subconscious mind ambayo nimesema kwamba ni utambuzi wa mwanzo kabisa ambao unafanya maamuzi yoyote katika maisha yako au katika akili yako ya binadamu. Kwa katika mchoro wetu unaweza kuona kwamba asilimia 10 zinafanya kazi ya kupangilia ambayo tunasema analyzation, mpangilio. Lakini kitu kingine tunatumia thinks and plan. Umeona? Mipango na kutafakari au kufikiri. Pia short term memory, kwamba inatunza kumbukumbu chache sana au kwa kiwango kidogo sana au kwa muda mfupi. Lakini asilimia 90 anasema zinatunza long term memory, ambavyo mwanadamu anaweza akakumbuka mabaya. Nimesema ukishakuwa na uruka, unaweza kuwa na uruka ya umaskini. Wewe umaskini utakaa katika akili yako siku zote kwa sababu hii inatunza long term memory. Lakini nimesema kuna emotions, kuna zile hisia ambazo mtu anakuwa nazo ya jambo fulani. Kwa hiyo asilimia 90 zipo ndani yake. Lakini kuna habits, relationship, pattern and addiction. Kuna mtu kuathirika na tabia fulani katika mazingira au katika mahusiano. Nyingine inahusisha creativity, ubunifu. Kwa hiyo unaweza katika ubongo wako wa awali umetengeneza jambo fulani, lakini katika subconscious mind ikaja na mawazo kwamba ili jambo sio sahihi, na kweli ukabidi ulichukue kwa sababu inachukua asilimia nyingi katika maamuzi yako ya kila siku. Lakini kwa jambo lingine inaitwa intuition. Intuition yake ni ule uingiaji wa taarifa. Unaingiza taarifa gani? Taarifa unazozipokea na kuzisikia, hizo hizo ndo hizo akili itakazofanyia kazi. Mtazamaji wangu, nakushukuru sana kwa jinsi kwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki. Lakini zaidi sana usisite kulike na kushare na kusubscribe channel yetu ambayo inaitwa Eliud Ishengoma TV. Zaidi sana haya mafunzo ninaandika katika mfumo wa maandishi, naandika kwenye Facebook page Eliud Ishengoma Lcom, ninaandika katika Instagram natumia Eliud Ishengoma, pia WhatsApp unaweza kunitafuta kwa namba 0766 777405. Usisahau kushare na kusubscribe. Asanteni sana.